Nusu saa nzima, mambo vipi?
Swali bwana, kuko na foleni na mimi nakaa mbali kidogo.
Nakaa wapi S2KIZZY bana?
Nakaa Mbweni.
Wewe umelala sana, naonekana macho yani ndo kwanza naonekana kabisa.
Hamna. Nimechelewa kuamka sababu jana nilikuwa na session studio. Yeah, nilikuwa na session moja kubwa sana, so I had to nifanye hadi asubuhi. Nimelala, nimechelewa kuamka, lakini nimeamka, nimekuja na nimekutana na foleni, so
It's okay. Umenizulumu 30 zangu na umemdhulumu msikilizaji wako sasa, shabiki yako 30 zake.
shabiki yangu nadhani anisamee tu, lakini nipo hapa sasa.
Alright. Sawa.
Yeah.
Mambo vipi bwana? Ni muda mrefu sana hatujaongea mimi na wewe.
Safi tu. Kweli.
Yaani inafika miaka 4 sijui.
Kabisa kabisa. Yeah, kweli kitambo sana.
Lakini ndani ya miaka hii 4 bwana, nikupongeza sana.
Yeah.
Yaani kumekuwa na improvement kubwa sana.
Asante sana.
Na yani sio improvement, yani umekuwa na consistency.
Nashukuru sana.
Maana kama kuimprove ulisha improve. Sasa umekuwa na consistency kubwa sana eh?
Kweli kweli, asante sana, asante sana.
So hongera sana.
Asante sana.
Swali la kwanza ambalo ningependa sana ulizungumze hapa, unafanya nini kuweza kumaintain hiyo consistency? Yani sio jambo la rahisi kuweza kutoa hit after hit, hit after hit.
Mi naweza nikasema cha kwanza, mimi nadhani wakati naingia kwenye production, cha kwanza nilikuwa na malengo makubwa sana, like the aim is to mtu lazima uwe na lengo kubwa ili malengo madogo yaweze kutimia. So mimi nimekuwa mtu ambaye naangalia sana maproducer wa nje, maproducer wa Afrika wakubwa, so nilikuwa natamani sana kuwa among of them. So kupata nafasi na kufanya vizuri Tanzania au kupewa nafasi na watu Tanzania, cha kwanza inabidi uwe active, uwe mtu ambaye unaweza kujiongeza, uwe mtu ambaye unaheshimu kazi yako pia. Heshima, tuseme nidhamu ya kazi, uwe na creativity, kwa sababu miziki huwa inawachosha wasikilizaji na wasanii pia. Lazima ujue kubadilika kwenda na muda, like saizi kuna sound hii inabidi iende hivi, uwe angalau mbele kidogo na muda, kujaribu kufuatilia miziki ambayo inafanyika duniani. Uwe pia mzuri wa kufanya fusion. Hiki kitu nakiongeaga sana, kufanya fusion ya miziki yetu na miziki ya nje, miziki yetu na miziki mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo inakupelekea pia lazima uwe hard work. Unajua producer kazi lazima ukeshe sana. Yeah, so hivi.
All right, sawa. Umezungumza kuendana na kasi ya kidunia, kujua fusion, labda kufanya fusion mbalimbali na nini.
Yeah.
Umewahi kuwa under pressure, yani kuwa under pressure kwenye production zako, yani kwamba labda unaona kuna watu wanashambulia sana, unakuwa umewahi kuwa under pressure?
Yeah, inatokea. Lakini inakuwaga under pressure sana na maproducer wa nje. Like kwa mfano kama mimi maproducer ambao wananipaga pressure wengi. Sometimes inatokea utakuta wa Nigeria wanaachia project nyingi sana zinafika duniani. Kwa unakuwaga under pressure kwa sababu sometimes unajikuta unatamani pia ufanye kazi, mfano unasikia let's say unasikia labda Kelpie Vibe au producer let's say kama sijui Saz au nani au Shizi yupo kwenye Grammy nomination, kashiriki album ya Beyonce. Kama kuna kipindi maproducer wengi wa Nigeria walishiriki Nigeria, Ghana, South Africa sometimes wanashiriki project za kidunia. Kwa hiyo inakuwaga inaniweka kwenye pressure kwamba wenzetu wanafanya sana, kwa nini wanafika mbali zaidi? Kwa hiyo hiyo inanipaga pressure. So lakini inanipaga moyo pia na motisha kufanya kazi na kusema labda naweza nikafanya, natafuta hadi wasanii wale wa wenyewe nifanye nao kazi. Yeah.
So the first thing unapokuwa under pressure inakuwa ni kitu gani ambacho unaanza kufocus nacho? Because kama hivyo unaona a lot of producers wapo huko wameingia kwenye nominations kubwa kubwa na nini, we cha kwanza ambacho huwa kinakuja pap, yani unaona okay, hapo bana kuna moja mbili tatu, hao wote wameenda, mimi sijaenda, nini nikifanya na nini?
Cha kwanza kinachokuja cha kwanza ni kuangalia. Kwanza napendaga nikishakuonaga hivyo narudi nyuma najisikiliza.
Sorry kidogo, naona kama sikupati hapo, sijui kuna bana, hebu msetie hii hapa.
Yes.
Naona kama hiyo imetukata.
Yeah.
Let's go.
So kitu kinacho cha kwanza kinachonikujaga ni kwamba like mimi naanza kujisikiliza mimi kwa hanga hivi kuna utofauti gani kati ya kwangu mimi na au wa kwangu mimi na wao? Kitu gani ambacho let's say labda sikifanyi nikisikilize wao wanakifanya. Kwa hiyo napendaga nikishaona kuna pressure ninayo kuhusu kitu fulani nawasikiliza kwanza, kitu wanachopendewa au kitu sound hii inaenda mbali kwa sababu gani? Kwa hiyo nikisikiza nikishajua okay, kumbe ni hivi na hivi. Mimi napenda kujifunza. Kwa hiyo mara nyingi najifunza na pia namuomba Mungu pia kwamba mwenyewe naweza kufanya kitu kama hichi kwa sababu wenzangu wameweza kufanya hivi, kwa hiyo ngoja nijifunze kutoka kwao. Sometimes hadi nawatafutaga. Like hivi kuna sound fulani fulani hivi, sound mnafanya vipi? Inakuwaga vipi hiyo? Yeah.
Alright, sawa. So S2KIZZY pamoja na consistency ya hali ya juu sana, yani upo katika level za juu sana. Ni kama unahisi uko underappreciated. Juzi kati hapa tuliona uliweka post yako na ukazungumzia jinsi ambavyo umekuwa uki create some songs na hiyo consistency umeizungumzia kama ambavyo nimekwambia hapa. Lakini ni kama vile watu hawakupi maua. Ulikuwa unazungumzia kwamba watu hawakupi maua yako ama hawakupi sifa zako ambazo unastahili, na umekuwa ukitengeneza, ulisema 70% ya hits ambazo zipo.
Yeah, like 70, 80, yeah, like something like that. Like, hicho ni kitu ni kweli, kwa sababu unaweza nikasema sio kwamba watu hawa appreciate, lakini watu hawa value kile kitu unachokifanya.
Yeah.
Wanasema until labda waupo au labda watu wanategemea until ume drop down ndio watu waseme ujue yule alikuwa hivi, ujue yule. No, so mimi sometimes inabidi kuwa remind. Na ukiangalia game ya production kwa ujumla ilivyokaa, ni kama maproducer ni watu ambao wanachukuliwaga simple sana, like sio watu ambao wanapewa attention vile ambavyo inatakiwa. So lakini ukiangalia kazi wanazozifanya ni kubwa. So niliandika vile kwa sababu niliona kuna fact nyingi ambazo zipo na watu hawaziongelei. Utakuta watu wanaongelea tu wasanii, wanaongelea tu muziki kwa ujumla, lakini hawataki kuongelea like okay, kuna watu ambao wanafanya vizuri au kuna watu ambao wana hold industry vizuri saizi wanafanya vizuri. Utakuta sometimes tunapataga hata nafasi ya kufanya global songs, tunakutana na watu wakubwa. For instance, mimi nimefanya kazi na Will.i.am, nimefanya kazi na watu wengi sana, Nora Fatehi, nimepeleka nyimbo nyingi kubwa duniani ambazo zimechukua hata matuzo, zimeendelea kuperformiwa majukwaa makubwa.
Well, yeah.
Kwa hiyo lakini haiongelewi vile ambavyo inatakiwa kuongelewa. So niliamua kuweka vile ili watu waweze pia kuthamini mchango wa maproducer kwenye production au kwenye kazi kubwa ambazo zinaenda mbali za wasanii.
Alright, sawa.
Yeah.
Moja kati ya conflict ambayo ilijitokeza pale when you posted, nilikuwa najaribu kusoma pia comment za watu na nini, ni kama kuna confusion imetokea. S2KIZZY umeizungumza as greatest producer of all time ama currently, kama umeona pale
Mimi vitu vingi ninavyoviongelea huwa naongelea kwenye era yetu.
era yetu, au sio? Eh?
Yeah, so mimi siongeleagi era ya nyuma like kina Majani, kina nani, kwa sababu yeah, mimi I'm talking about new generation.
Okay. Yeah. Kwa hiyo watu walikutafsiri vibaya.
So generation ambayo sisi tupo, ambayo ina maproducer wengi, na mtu akijua nikiongelea era yetu basi mtu anakuwa anajua kwamba ni era tofauti tofauti na akina Makochari, tofauti na akina Naril, tofauti na akina Majani.
Kina Majani nani? Okay.
That's in, hao walikuwa na era yao, ni wana era yao ambao wao wanayo pia, lakini sisi it's a different era, it's a different generation, yeah.
Yeah, okay. Sa hiyo ufafanuzi ndo ulikuwa tunahitaji.
Kabisa.
Watu walifanya some shots pale, umeona? Ulipigwa shots.
Sijasoma comment, sijasoma comment. Yeah.
Hausomi comments.
Sikusoma comment. Nilisoma mwanzo lakini baadaye nikawa sijasoma.
Ulikuwa unajua kitakachofuata ni hicho ni dawa.
Nikawa najua tu, unajua watu pia hawachaki kutia comment zao, lakini nadhani pia hata hivyo nitairekebisha caption yangu, naweza kuweka kabisa kwenye era yetu ili mtu aelewe kwamba I'm talking about, yeah.
Yeah. Kwenye era yetu. Sawa sawa, because sasa watu niliona wanashambulia pale, wewe unamjua Majani, unamjua Master J, unamjua nani, sasa nikasema okay, maybe S2KIZZY atatufafanulia pia. By the way, in this era, kusema ukweli kabisa, it seems like yani kama unajua vitu viko wazi, eh?
Yeah, for real.
Japokuwa sasa hivi kuna maproducer wengi, lakini umekuwa na una huo uwezo, lakini kitu kikubwa zaidi ni hiyo consistency ambayo sio rahisi, unajua sio rahisi.
Yeah, for real. For real. Kabisa.
Kwa hiyo mtu asipokupongeza wewe sasa, ina maana itakuwa ni shida kidogo, au sio?
Salute sana. Kwa salute sana.
So tutarudi kidogo because ninahitaji kujua pia kuhusiana na mahusiano yako na will.i.am, because yeye kwa sisi ambao tumekulia kwenye hip hop ni one of the respected guys kwenye hip hop from unajua Black Eyed Peas huko na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio jambo dogo unajua kuweza kukucheki na kuweza kufanya naye kazi, so tutakuja kuzungumzia hii kidogo, lakini nataka tukwambie msikilizaji kwamba sasa hivi tuko na Tigo na Tigo Benga kutoka kwa the one and only anaitwa Mbosso, yes, na marehemu Costa Titch.
Kabisa.
Congratulations bana, hii imeenda.
Ah, salute sana, salute sana.
Kuna ile meme moja ya Kikenya kwamba hii imeenda.
Kabisa, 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 kabisa.
So it's a hit bana.
For real.
Na pale nilicheza ngoma na Moni, nimesikiliza ngoma nyingi sana ambazo umefanya na Moni.
Yeah.
Katika rappers ninaona kama kuna something extra Between you na Moni, yani mna chemistry fulani ya hatari sana hivi.
Yeah.
Umechunguza hiyo mzee? Manake almost zote ambazo umepiga na Moni, ukimwangalia Moni kwa mfano kwenye Mziki Mnene akiwa na perform, ni anthem zile zinakuwa kabisa.
Naweza nikasema na nimeangalia hata mimi show, kwa mfano niliangalia show yake moja Moni ya Mziki Mnene, ilikuwa ni wapi sijui, nadhani ilikuwa ni wapi ile. Naweza nikasema Moni ni moja kati ya marapa ambao na chemistry nao kubwa sana.
Of course, yeah.
Ukianzia kwenye upande wa Moni ni moja kati ya mshikaji wangu ambaye yani kwamba ukitoa tu mziki, ukitoa mziki, ukitoa mambo mengine ni familia. Kwa hiyo mimi na Moni tunakaaga sana, utakuta sometimes hata ikiwa kipindi cha Ramadhani mimi na yeye tunafuturu pamoja, tunakaa pamoja.
Okay.
So hata hivi unavyosema tumetoa, tukifanya ngoma huwa mara nyingi inakuwa hits, ni kutokana na chemistry ambayo tunayo.
Ah, okay.
Pia Moni ni mtu ambaye tunakuwa ananiachaga wigo mpana wa kufanya vitu ambavyo mimi na feel.
Okay.
Unajua pia msanii anapokuwa kubani ufanye production ujiachie inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo tumefanya hit nyingi kutokana na chemistry ambayo tunao, rafiki, tunafanya vitu vingi sana kwa love.
Okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo ndio maana ile bond imekuwa ni nzuri.
Yeah, ndio maana ile bond imekuwa ni kubwa na ni nzuri.
Watu watasema unampendelea mzee.
No. Hamna, wasanii wote sio kwamba nampendelea, no. Ni kama familia, nadhani ni ufamilia, ushikaji. Pia Moni ni msanii mkali, kwa hiyo ukimpa beat ana deliver vizuri pia.
Of course, yeah.
Kwa hiyo ndio maana hata nikipata beat kali, nikipata huwa namwazia Moni kwa sababu najua kuna watu. Obviously naweza kusema katika miziki ya trap, Moni ni mmoja kati ya msanii ambaye ana hit nyingi sana za miziki ya trap, miziki. So naweza nikasema huwa nikipata beat huwa lazima nimfikirie kwa sababu huwa tuna bondi nzuri na chemistry nzuri. Damu tuseme zimeenda sawa.
Oh. All right.
Yeah.
Sawa, nilikuwa na kwa sababu ndo muda wetu nakimbia sana.
Yeah.
Mahusiano na Will I Am, eh? Mmefanya hiyo project ya pamoja, si ndio? Na nini?
Yeah, tumefanya project na sio moja, mimi Will.i.am tumefanya project nyingi.
Ambazo nyingine haziko.
Asijatoka bado.
Okay.
Ukiachana hii ambayo ilitoka kwenye album yao ya Black Eyed Peas. Kuna project ambayo tumefanya, lakini pia tuna mawasiliano. Obvious I'm going to ndaenda kuachia album yangu this year if I'm not mistaken.
Okay. Ndo nilikuwa nataka nikuulize bana. Sawa bwana, mbona kina Metro Boomin wanaachia mzee S2KIZZY vipi?
Yeah, kwa hiyo
Yeah.
yeah, mimi naachia album yangu. Nadhani nilishaanza kuitizi lakini kastopisha kutokana na nilikuwa najua kutakuwa na mwezi wa Ramadhani nini na nini, kwa hiyo na ilikuwa mwisho wa mwaka na nini, kwa hiyo nikaona nitulie this year katikati ya mwaka hapa naachia album yangu, na nadhani Will.i.am atakuwa ni mmoja kati ya participant wakubwa kwenye, sitaki kusema atakuwa nani, lakini watakuwepo ni mmoja wa participant ambao watakuwepo kwenye album yangu.
Okay. Safi. Mzee, mirabaha yake mizito hiyo mzee na Will.i.am.
Yeah.
Eh?
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Kuna vitu vya kimsingi ambavyo nilikuwa najiuliza na maybe leo tungeweza tukiachana na Will.i.am.
Yeah.
Kuna wasanii ambao umefanya nao kazi ni wakubwa of course sasa hivi kwa Africa, right?
Yeah. Yeah.
You know what I'm talking about, eh?
Yeah.
Ambao ngoma zao barani Afrika na it's a worldwide kwa kweli zinakwenda vizuri and in reality huwa wana some of them wana claim they are billionaires now hapa hapa kibongobongo, yani kwamba wameshafika kwenye hiyo level ya billionaires, which means kwamba by any means, kwa sababu asilimia kubwa ya nyimbo ambazo zinawafikisha huko ni ambazo wewe umeshiriki kutengeneza ama umetengeneza kabisa.
Yeah, for real. Kabisa. Kabisa. Yeah.
Mafanikio yako binafsi yanaendana na hizi worldwide hits ambazo zimetoka. You got your dreams. Sometimes nakuona S2KIZZY your dreams, unapenda nice cars, unajua kama kijana mwingine ambaye anapenda, mimi na wengine wote tunapenda vitu vizuri, lakini je, S2KIZZY anaweza kuafford sasa hivi akihitaji labda gari ya milioni 500 ghafla unajua kwa sababu unapofika katika level hizo maanake ni lazima pia na wewe uonekane pia unaweza kuafford kile ambacho kinakwendana.
Yeah, for real, for real. Yeah, for real. For real. Kabisa. Yeah.
Sijui mafanikio, thamani yako ile worth.
Mimi naweza nikasema nashukuru Mungu nilipofika sio pabaya, lakini ujue game ya Tanzania ilivyokaa ni tofauti kabisa na nje. Ukiangalia kuna baadhi hata wasanii wenyewe, wasanii hawajui wanapata vipi maslahi yao.
Really?
Yeah, for real, wapo wenyewe wasanii hawajui. So
Unazungumzia A-list artist kabisa.
A-list wapo wanaopata, wapo wengine pia hawapati pia, lakini kutokana na kazi zetu na game yetu ilivyokaa ina thamani, ina ukubwa, ina ukubwa, lakini sidhani kama mirabaha kwetu inatulipa zaidi kama ambavyo inawalipa nje, kwa sababu Kuna mambo mengi sana kwenye mirabaha. So mimi nashukuru Mungu, mimi nishajisajili. Kuna baadhi ya sehemu ambazo ni sehemu sahihi unajisajili, unafika, unapata kila kitu chako, lakini hatupati vile. Tunashukuru Mungu, kwa mimi nashukuru Mungu nachokipata, lakini sio vile ambavyo inatakikana kusema kupatikana kabisa kabisa, as long as kwa sababu naweza ndo kama ninavyokuambia, sio kila msanii ambaye unaweza kuwa unafanya hit lakini sio za msanii mmoja au za wawili, unakuta ni wasanii wengi, lakini hao wasanii utakuta hapa Tanzania kunyetu watu collect mirabaha ni kazi sana ku collect. Kwa utakuta hata sehemu nyingine kama tu Tanzania inakuwa ngumu, maana ku collect hata kwa nchi nyingine inakuwa ni kazi, kwa sababu ya system yenyewe ilivyokaa Tanzania bado sio rafiki kwa watu kupata mirabaha yao muda sahihi. Lazima uhangaikie tu. Utakuta tu mrabaha wa nyimbo moja mpaka upate ni lazima uhangaike.
Shida.
Yeah, kwa tunapata, lakini
What about the cuts? The cuts sasa, your cuts kwa wasanii husika.
mimi kwa mimi napata. That's why nilitangaza hata nikasema after Ramadan nitakuwa na rekodi nyimbo kuanzia milioni 4, kwa sababu nimeona kama hii njia ambayo tunatumia ya mambo ya stream, mirabaha na nini na nini unapata, lakini inakuwa ni njia ambayo inakutake time. So ni bora kama msanii una record, lipa kiasi fulani ambacho kinaweza kikakizi, kwa sababu msanii tulese akilipa milioni 1 au 500,000 ni hela ambayo itaisha muda mfupi, na ukicheki maisha saizi ni gari, na wasanii wanapata hela obvious. Kwa hiyo unavyomwekea hela nyingi pia inamsaidia producer ku maintain na kupata kitu fulani ambacho anaweza karidhika nacho.
Sawa. Sasa kwenye hii swala la 4 millions, 4.5 umesema S2kizzy unafahamika kwa kupenda, umeshatangaza mara kadhaa kutaka kuwasaidia vijana.
Yeah. Yeah.
Kuna project moja sijui ilishia wapi ile wasanii sijui 100 ulisema.
Yeah. Yeah, nishawarekodia na wengi wameshachukua nyimbo zao, so yeah, nishawarekodia, nilitimiza na nilifanya.
Ushawarekodia? Kwa hiyo ulitimiza. Anyway, namalizia swali. Sasa ukifuatia project kama hizo na malengo yako pia kuendelea kusaidia, unaposaidia pia unatengeneza legacy.
Yeah.
So huoni kama 4.5 itakuwa ni kubwa sana kwa mtu ambaye ana talent? Achana na mtu tunamsaidia kwa huruma.
Yeah.
Ana talent ambayo inastahili kwenda, lakini hana uwezo wa 4.5. Inakuwaje kwa upande huu?
Kama ana talent na naona anataka kufanya kitu kikubwa ambacho nakiona. Kusema kweli, obviously pia sisi ni watu ambao tunapenda kusaidia. So kama ana talent na anaona kabisa anaweza kufanya kitu kikubwa, tunaongea biashara, kuna makaratasi yataandikwa, tutakubaliana, kwa tutafanya kazi kwa makubaliano, lakini end of the day biashara itakuwepo pale pale.
Okay.
Kama hautalipa 4.5 basi mimi na mtu huyo tutajaribu kuongea, tutakaa chini, tutaandikishana like tunafanya project hii, then the product ikitoka itakuwa hivi, tutakubaliana hapa na hapa na hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana S2kizzy, sasa kuna swali moja la uchokozi hapa.
Yeah.
Kuna allegation moja, mtu mmoja alisema bwana, eti inasemekana kwamba S2kizzy akisikia beat za maproducer wadogo wadogo ana copy idea anaondoka nazo. Hii ni kweli ndugu yangu?
No.
Hizi ni allegation, unajua tuhuma.
Yeah, nakuelewa. Nakuelewa. Hiyo ni idea za watu tu wanachowaza, lakini mimi huwa ni mtu ambaye napenda kujifunza. Kwa hiyo nadhani watu wanakuwa confused kati ya kuchukua idea na kujifunza kitu. Unajua sometimes watu wanaona labda S2kizzy kaijuaje sound haraka hivi, au kaijua. Mimi nafuatilia obvious, nafuatilia sana kuanzia nje hadi ndani Tanzania nafuatilia.
Okay.
Kwa hiyo ninapojua kuna kitu kipya napenda kujifunza. Nikijifunza nikikijua, mtu anashangaa nimekijua muda gani, lakini mimi ni mtu ambaye na mimi ni versatile, sitabiriki. Naweza nikaja huku, nikaja huku, nabadilika kutokana na upepo, kutokana na sound, kila kitu. Kwa hiyo huwezi kunijua kwenye beat fulani, utanijua kwenye kila aina ya muziki. Yeah.
All right, sawa sawa.
Yeah.
Bana Kizzy, leo bwana, muda wetu ndio ushakuisha hapa bwana.
Haya.
Ningependa tungeongea zaidi, lakini hamna shaka naamini tutaendelea kutafutana na kadri ambavyo project zitakuwa zinatoka.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ningependa sana kuongea na wewe kwa sababu tuna vitu vingi vya kufanya.
Salute sana. Salute sana.
Labda cha mwisho cha kuongea na raia kwa leo tu.
Mimi kwanza nashukuru sana.
Yeah.
Shukuru sana kwa support ambayo ananipa. Nashukuru kama hivi brother una support.
Man, one love, one love.
Lakini pia mashabiki zangu mimi napenda kuambia kwamba watu wasubiri album yangu inakuja na EP yangu inakuja, au endelee kunisupport, nitakuwa na vitu vingi vipya. Pia tujaribu kupeana support hasa kwenye project ambazo zinaenda duniani kwa wasanii wetu, kwa sababu tuseme Tanzania ina uhaba sana wa global songs. Kwa hiyo tujaribu sana kupush na kusupport vya kwetu, kama tunaona wenzetu South wamefanya vitu vyao na vimeenda, so na sisi tujaribu kusupport vya kwetu, tujaribu kufanya vitu vikubwa, watu waendelee kunisupport, waendelee kunifuatilia mitandao ya kijamii, nitawapa update zote, album, EP na kila kitu.
Alright, sawa. Kuna vijana, kuna ile video umepost na vijana kibao wale, ni nini ile?
Yeah. Ile ni beat nadhani, ile beat nilipiga tu beat nikaamua niweke mtandaoni hip hop beat, lakini nadhani umeona comment pale like kila mtu, yeah, marapa wote wamekuja.
Yeah. Yeah, it's nice. Inavutia, inavutia.
So nawaza kufanya kitu ambacho lazima au labda kitaweza kuwahusisha watu wote wawe satisfied, kwa sababu nimeona watu wengi wetu waliokuja DM ni wengi zaidi bwana beat na wanahitaji.
Okay. Wanahitaji, eh?
Kwa hiyo nadhani ya
Wanayo 4.5. Bwana S2KIZZY poa, basi tutakutana wakati mwingine bwana. Shout out kwa kila mmoja ambaye amesikiliza leo na mimi my word, congratulations my brother. So keep your head up. This is your time, man. Au sio?
salute sana, salute sana brother, thank you.
One love. Bwana, basi tutakutana kesho, Mungu akituweka hai, ama kesho kutwa tena Mungu akituweka hai kwenye Ladha 3600 nyingine. Kwa leo we out.